Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Naam, leo ni siku nyingine tena, ikiwa ni somo letu la pili la mwendelezo wa muwasho katika kiganja. Leo ikiwa ni sehemu ya pili, nimekuletea faida hii. Ikiwa kiganja chako kitawasha katika eneo hili, yani katika mstari huu hapa, mkono wako wa kushoto ukawasha katika eneo hili hapa. Kwa hiyo ikiwa ni mstari huu wa pili ukawa unawasha, tunasema hapa kuna riski inaingia, lakini kipato hichi kitakuwa kina migogoro ama kipato cha kuchangia. Mnaweza kupata kipato hicho, lakini kitakuwa cha mchangio ama cha kuchangia. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu zaidi ya mmoja katika kupata kipato hicho. Naam, ili kupata kipato hicho bila ya kuhusudiwa na yeyote wala kupitia shetani wala uchawi wa kibinadamu. Naam, sehemu hii ya pili utachukua hichi, utachukua maneno haya ndiyo utakayoyaandika katika kiganja chako. Naam, utachukua maneno haya kama namna ambavyo yanavyoonekana hapa. Utayaandika maneno haya katika kiganja chako sehemu hii. Utaandika katika kiganja chako eneo hili. Kwa hiyo ukishamaliza kuandika katika kiganja chako eneo hilo, maneno ni haya, utayaandika katika kiganja chako kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kile kilichokusudiwa hakiwezi kuruka wala kwenda popote, ikiwa imetumika nguvu za kishetani wala nguvu za kibinadamu wa kawaida. Basi inshallah neno hili baada ya kuliandika utasoma, utakaa kitako ama utakaa pahala, utasoma Suratul Fatiha mara saba. Utasoma Suratul Fatiha mara saba. Baada ya kuona mkono wako katika kiganja kinawasha eneo hili, utasoma Suratul Fatiha mara saba, alafu utasoma Inna anzalnahu mara saba. Yani utasoma Alhamdu mara saba na kisha utasoma Inna anzalnahu mara saba, kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ninakuomba Allah Mungu wangu unibariki, unijalie hichi kinachokusudiwa kufika kwangu ya Rabbi, kisipite kwenye mkono wa yeyote, kisipite kwa mikono ya shetani wala kwenye mkono wa kibinadamu. Naam, sehemu hii ikiwa inawasha hapa inamaanisha ni riziki inayokuja, lakini riziki hii itakuwa ni riziki ya kuchangia. Kwa hiyo usione ajabu kuna siku ukakaa ukaona pahala hapa katikati ya mstari huu pakawa panawasha kweli kweli hapa. Kwa hiyo ule uwasho si uwasho wa kuwasha tu, ile inakuwa ni ishara maalumu ambayo unaipata. Kwa hiyo utasoma Suratul Fatiha mara saba na Inna anzalnahu mara saba kwa kumwomba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Naam, hii ikiwa ni sehemu ya pili, tumefupisha vipande hivi ili tusikuchoshe mpenzi mtazamaji wa video zetu. Hii ikiwa ni sehemu ya pili, basi usikose sehemu ya tatu, na ukumbuke sehemu hizi zipo sehemu nne. Sehemu nne. Hapa ikiwa ni ya mwanzo, hapa ya pili, hapa ya tatu na hapa ni ya nne. Kwa hiyo leo tupo katika sehemu hii ya pili insha Allah. Basi usikose katika sehemu inayofuata, sehemu ya tatu. Nini kinakusudiwa katika sehemu ya tatu? Ama ni nini kinajitokeza? Ni nini kinatokea ikiwa katika sehemu yako ya tatu pana uwasho? Nini kitatokea? Basi inshallah kuwa nami katika sehemu ya tatu inayofuata, usikose. Si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.